Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi, amesema msaada huo umetolewa kwa ajili ya kuimarisha undugu, huku Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, akiahidi ushirikiano hasa katika masuala ya afya.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kupata taarifa hizi na yeye baada ya kuzungumza na Rais wa Msumbiji, Rais wa Malawi na Rais wa Zimbabwe, Tanzania imeona ni vyema katika undugu wetu na umoja wetu na ujirani wetu tuweze kuwapelekea nchi hizi msaada angalau kidogo wa madawa na chakula.
Dawa kubwa ambazo wanazihitaji ni dawa za kuzuia maambukizi ya bakteria, antibiotics. Kwa hiyo katika shehena hii tumeweka takribani aina 5 za dawa za kuzuia maambukizi ya bakteria, antibiotics.
Kwa upande wao, mabalozi wanaoziwakilisha nchi hizo hapa nchini wameishukuru Tanzania kwa msaada huo na kusema kuwa Tanzania imeonyesha dhamira nzuri.